Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo tena, ndugu zangu wapendwa wana watazamaji, ninakuleteeni tiba mujarrab. Tiba hii ndugu zangu katika imani inapatikana ndani ya Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab. Suratul Fatiha ni maarufu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Twaisoma sana hii Suratul Fatiha. Lakini ndugu yangu mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kuna siri nzito sana ndani ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha hii walitumia waja wema waliopita kuponya maradhi mbalimbali kupitia Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndugu yangu inaponyesha kila aina ya maradhi biidhnillahi tabaraka wa taala, ni namna tu ya utumiaji wako. Sasa Suratul Fatiha hii ndugu yangu katika imani, hapa ninakuelekeza namna ya kuitumia katika magonjwa ambayo utakuwa nayo katika mwili wako. Yaweza kuwa ndani ya mwili wako unajisikia mwili hauko sawa, mwili unauma, viungo vinauma, mwili haupo sawa, una maradhi ndani ya mwili wako. Sasa hii Fatihatul Kitab itumie kwa njia hii ndugu yangu katika imani, utaona maajabu. Qur'ani ni muujiza ndugu zangu. Qur'ani hii sio kitu cha kuchezea. Qur'ani ni muujiza tena mkubwa sana, utaona maajabu. Suratul Fatiha hii ukitaka iwe ni tiba na ikuponyeshe kabisa kwa maradhi uliokuwa nayo ndani ya mwili wako, chukua maji yako, chukua udhu wako vizuri, kisha chukua maji yako, kama ni kwenye glass, kama ni kwenye jagi, kama ni kwenye nini, chukua, weka maji yako safi pale, chukua na udhu wako, soma Suratul Fatiha mara 7. Na kisha na kila unapomaliza mara moja unapuliza ndani ya yale maji mpaka ifike mara 7. Ukisha puliza mara 7 na umeshasoma Suratul Fatiha mara 7, na hii inakuwa inatakiwa iwe asubuhi. Utafanya zoezi hili asubuhi kabla hujala kitu chochote, asubuhi kabla hujaweka kitu chochote katika tumbo lako. Somea maji yako Suratul Fatiha 7 na huku unapulizia kila unapomaliza Suratul Fatiha unapulizia. Kisha yale maji ndugu yangu katika imani yanywe asubuhi kabla hujala kitu chochote. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kila siku asubuhi somea Suratul Fatiha katika maji, binia nia yako ni upate shifa kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akuponyeshe. Wallahi utaona maajabu ndani ya siku 7, utaona maajabu. Kama una magonjwa yoyote ndani ya mwili wako yatapotea yote biidhnillahi tabaraka wa taala. Inachotakiwa uwe na imani. Fanya hivyo kila siku usubuhi, soma Suratul Fatiha mara 7 ndani ya yale maji unapuliza, kisha yale maji unakunywa. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Utakuja kunipa majibu ndugu yangu katika imani. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.